Msanii wa mziki kutokea nchini Kenya, hapa namzungumzia Otile Brown, ameingia kwenye headline kwa mara nyingine tena. Hii ni baada ya kutoa kauli ambayo imeibua sitofahamu kwa watu wengi sana. Otile alikuwa akifanya interview shala sana kwa mwanangu Oga Obinna, huyu ni mtangazaji kutokea nchini Kenya ambaye alikuwa anafanya naye podcast hapa, na akamuuliza swali kuhusiana na mziki wa East Africa wapi, kwa maana ya kusema ambao wasanii ambao ni international wengine kama hizo. Majibu ya Otile amesema kwamba hakuna msanii ambaye ni international hapa East Africa kwa ujumla. Akasema haoni kabisa, na akazungumza pia kuwa mziki wa East Africa umestaki mahala, yani hakuna wale wasanii ambao wanaweza kusema kwamba huyu ni international. Jamaa akajaribu kumuuliza kuhusiana na Diamond na hivyo, jamaa akasema of course haoni kabisa kama ni msanii international kwa yeye na kwa mtazamo wake pia, na akatolea mfano mzuri tu kutokea nchini Nigeria kwa wasanii ambao wanakuja ambao wanaona yeye ni wasanii wachanga, mfano kama msanii kama Ruger na baadhi ya wengine ambao wanakuja siku hizi. Akasema ukiwaangalia namna the way ambavyo wanafanya show zao nje na impact yao kwenye mataifa mengine, unaona kabisa ni kubwa tofauti na wasanii wetu hapa East Africa. Na akasema kwamba inabidi kuna mahali ambapo patakuwa pafanyiwe kazi kubwa sana ili kuweza kusaidia muziki wa East Africa uweze kufika kula ambako unatakiwa ufike, kwa maana ya kwenda mbele zaidi. Hapa nimejaribu kusoma baadhi ya comment za watu na nikaona nione namna gani wao ambavyo wamereact kwenye hii story ya Otile Brown. Na nimeona baadhi ya Tanzania ambao wenyewe wametoa comment zao. Kuna huyu jamaa anaitwa Director Ben Official ameandika yeye ndio sio international na Kenya yao, ila sisi Tanzania tunaumiza watu akili huko nje. Mwingine amesema anaitwa Nice Scarion amesema hayupo kweli, sasa matikiti ndo unaweza kwenda international. Wamefocus sana na mashabiki wa ndani ila nje bado sana. Huyu anaitwa Dalali Smart Sinza Mwenge ameandika mbuzi hiyo, huyo Ruger kenge kama yeye, na kwanza hawa Wakenya sijuagi wanaimbaga upuuzi gani, hebu wazidi kupambana. Huyu akaendelea pia na kauli zake zingine ambazo pia sio nzuri. Anaitwa Isaya, yeye amesema kuwa wewe ndio haumuwezi Ruger, usiwasemee wengine, wabongo hatupendagi ukweli. Mwingine amesema aseme Kenya wako na kazi ya kufanya, si asituigize sisi huku. Say it again. Mwingine ameandika naunga mkono hoja. Mwingine ameandika tulimfahamu mziki wake kupitia mwanamke, hana la kutuambia, mshamba huyo. Ni baadhi tu ya maoni ya watu ambao wamereact kwenye hii story ya Otile Brown na vitu vingine kama hizo. Pia nadhani unaweza ukaingia pia kwenye page tofauti tofauti, kwa sababu ni story ambayo pia imeenda sana, ukaona namna gani ambavyo watu wamezungumza. Lakini pia shout sana kwa mara nyingine tena kwa Oga Obinna ambaye ni mshikaji ambaye amefanya naye interview. Unaweza ukaitembelea kwenye YouTube yake ukaenda kuicheck hiyo interview ukaniambia pia una maoni gani. Pia hii ni Bongo Plus TV, jina langu Victor Madaha aka Vigara 26. I'm out.
Na hii international tutaipambania kwa sababu the industry is stuck. Let nobody lie to you. East Africa kuna international artist. Umenelewa? We are all, sote tumefika ceiling. Hakuna international artist East Africa.
Ai, chibude chibudenga.
Hakuna international to look, oh, let's keep it real if you all wanna keep it real.
We zombie.
We have, tuko na job ya kufanya.
Haujui?
Na tuko na job ya kufanya.
For real?
Umeelewa? So tusidanganye sijui nini sijui packaging kelele nyingi, hapana. Tuki get down, cause me I'm telling you kuna watoto wamekuja juzi ambao hata si rika zangu. Mi si rika yao. Watu kama kina Ruger and all that.
Yeah.
Mtoto wa juzi, but hakuna msanii East Africa ambaye anaweza shindana na Ruger on the international level.
Anafikia.
So what do I mean? I'm saying this to say like East Africa tuko na job ya kufanya. Why is it hard not only for Kenyan artists and even for Tanzania and Uganda and everybody?
Even Uganda, yeah.
It's because ni ceiling ambayo inataka kuvunjwa. Umeelewa? Let's starting embracing other music and all that. Kwa sababu hii bongo yetu unataka mimi naweza kuimbia hii mpaka kesho kutwa. Hata sasa ukinipa beat mzee na kupigia ngoma kali sasa hivi wallahi tena mzee nipe studio hapa.
What's your take on Arbantone?
Mad, mad thing.
Yeah.
I love them bro, I celebrate them because unajua nini? Wakati kama sasa hivi nasema Otile mbona kidogo amenyamaza, hao ndo wanashikilia game.
Okay.
Umeelewa? Hao ndo wana keep hao wase wengine away from, umeelewa, kutu nini and all that.
Taking over everything. So they're okay.
Yeah, me I love them bro, like much love to you guys. Youngings, keep doing what you're doing.